Oya, bwana we.
So we Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua simu yenye alichimba ndiye yeye mwenyewe ameingia.
We. Ujanja ama ujinga?
Tuache kuja hapa tatu sijui tunapinga venye Nuru amesema, upige mdomo ati uonekane ati mimi peke yangu ndio nakusupport. Si umeona? Si umeona kusupport? Nitumie kitu. Hawezi. Hata Gachagua hawezi kukupea. Hawezi. Kama alikuwa na deal na watu wao. Gachagua amedeal na Uhuru Kenyatta mbaya. Amekula mbuzi zake zote. Akakata miti zake zote. Wakati hiyo Gachagua alikuwa mzuri. Alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Ati saa hii wabunge wameona Gachagua, wewe uko hapa Jacaranda una support ati asiende, umjui vizuri. Hao wabunge ndio wako nayo wanamjua zaidi kukuliko. Wakisema aende, wewe ni nani upinge? Aende. Na hata saa hii tuseme tu vote, tupange line. Gachagua aende ama asiende? Aende.
Ataenda.
Aende. So ukisupport Rigathi Gachagua sio mbaya, uko na haki ya kumsupport. Lakini Gachagua alisema vizuri, serikali ya UDA ni kampuni na yeye ndio mkubwa yao.
Alitumwa.
Sasa mwenye kampuni akaona huu manager yenye nimeweka afai, ni mtoe. Wewe ni nani unakataa? Toa! Manager si amesema, na ndiye alimwandika kazi. Tuache kupiga mdomo hapa. Hakuna mwenye anajua Rigathi Gachagua kushinda William Samoei Ruto. Wako naye pamoja State House. Anamuona tabia zake. Gachagua kuna ile udikteta ya Moi. Ukweli iko. Akiongea kila mara, sisi kama watu wa Mount Kenya, sisi Aterere, Gaine Mwega, Negai, Nesoka, kila mara. Kila mara. Ndio wabunge wakaona Kenya iende mbele, Rigathi Gachagua must go home. Must. Ndio Kenya isiungue. Ati Kenya iungue juu ya mtu mmoja. Muda akisema, akiongea watu wetu wa Mount Kenya. Ati mlima imeguzwa. William Samoei Ruto, wacha kuguza, toboa. Tumeguza, toboa hiyo mlima. Na utandase ikuwe flat kama hero. Bado mnakuja hapa ati sijui mlima imeguzwa. William Samoei Ruto, tafuta tinga tinga, peleka Mount Kenya. Zote iende chini. Nakuja hapa ni ati kila mara ati mtu anakuja kusema ati nyumba yenye tunaishi Nairobi ni watu wa Mount Kenya. Wewe ni kumpafu sana. Kama unapenda Kikuyu anauza mask. Mask moja ni 10 bob. Anauza mwezi tatu akuna lori. Ati ni akili gani? Wizi. Akili gani? Nani ana akili kuliko mtu mwingine?
Ja mende bwana.
Mtu anauza dawa ya mende.
Kuna
Dawa ya mende ni moja ni 10 bob. Na kuna dawa ya mende 4. Hiyo ni 40 bob.
kesho kuna probo.
Mtoto yake anakula, bibi yake ananona, mtoto aenda shuleni juu ya 10 bob.
Na kesho yake probo.
Na kuna gari. Sisi sio wajinga. Ruto, ngoa huyo. Ngoa. Niambie bwana, mtu amefanya mjengo miaka 10, ana hata baskeli. Unataka kuniambia yeye ana akili? Mtu anauza sindano moja 1 bob. Ati hakuna kitu kushinda mwingine. Sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Ati sisi hatuna akili. Hao ndio wako na akili. Ati naoni tumegusa mlima. Nilisema na bado nitarudia. Wacha kuguza.
Atoboa.
Tutatoboa.
Naitandaza.
Hata kama ni maji zote chini.
So Mr. Speaker, ningependa kuambia
Jibu kwa comment.
Jibu kwa comment.
watu wa Mount Kenya, tumeungua, tumelia miaka 25 years tukiumia.
Umesema ujibu kwa comment.
Unaambia ujibu kwa comment.
Ati wewe nyinyi miaka 2 peke yake.
Sitakupea. Sitampea.
Ajibu kwa comment bwana, ashamjibu.
Kama kuna information point of order,
Sasa Mr. Speaker, hebu niambie huyu jamaa.
Ashasema
unainua mkono unasema.
Mr.
atajibu kwa comment.
Speaker,
Tusikie tu.
Speaker, ajibu kwa comment.
No. Sasa amesema siwezi mpea.
Mr. Speaker, tumechomeka, tumelia for 25 years. Tukilia, tunalia, tuna vote, tunalia, munacheka. Tuna vote, tunalia, munacheka. Tuokera tene. Sema sio chawi, ni maombi. Saa hii Ruto ngoa huyo aende nyumbani. Hati miaka 2 peke yake, 2 years. 2 years. 2 years. Mumetoka nje ati mlima imeguzwa 2 years peke yake, 2 years. Ruto asubuhi na mapema ngoa Rigathi Gachagua aende nyumbani. Atumbembelezi. Ende alikuwa na ukabila. Kwa hiyo hatujasema mtu mwingine. Ati mimi nione giza ni pupu kwa nyumba ati Gachagua must stay. Kumbafu aende.
Sawa sawa sawa.
Asubuhi na mapema aende.
Ibra, alafu songa songa.
Speaker.
Pia aende bwana. Mr. Speaker, unanipanga wapi?